Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wapenzi na wafuatiliaji wa klipu zangu katika channel ya Tiba Facts Online TV. Leo tena ni siku nyingine tumekutana katika darasa letu. Katika siku ya leo tutajifundisha maajabu na faida zinazopatikana kupitia mti wa mbaazi. Mbaazi ni mti ambao una mambo mengi na maajabu mengi katika ulimwengu wa tiba, na ndio mti ambao unaitwa mti mkuu, si kwa ukubwa wake, isipokuwa kutokana na matumizi yake ulivyo na matumizi mengi na venye unaweza ukasaidia au kumuondoshea shida na matatizo mbalimbali huyu mwanadamu. Mti huu una uwezo wa kubatilisha uchawi, una uwezo wa kumnasa mchawi, una uwezo wa kumwadhibu mchawi na una uwezo wa kuzuia majini, vibwengo na wanga wasije kukuchezea katika eneo lako. Sasa leo itakuwa ni sehemu ya pili, lakini vile vile kipindi hichi au darasa hili la mti wa mbaazi litakuwa na sehemu kama tano. Kwa hii ni sehemu ya kwanza, usikose kufuatilia sehemu zinazofuata baada ya sehemu hii ya kwanza kuisha. Lakini nakukumbusha tu kama wewe ni mgeni katika chaneli hii ya Tiba Facts Online TV, basi usisahau kusubscribe katika hayo maandishi mekundu, bonyeza neno subscribe kisha ruhusu all notification, kwamba kila nitakapokuwa natoa darasa jipya liwe linakufikia uwe mtu wa kwanza. Hapo ndipo utakapoweza kunufaika na masomo mbalimbali kupitia chaneli hii. Lakini vile vile unaweza ukanifuatilia katika mitandao mingine ya kijamii. Kwa Facebook napatikana, au ukurasa wangu pia unazungumzia masuala ya tiba na kufundisha tiba mbalimbali, unajulikana kwa jina la Qurani and Herbals Medicine. Pia ukurasa mwingine unaitwa Tiba Fact. Lakini vile vile unaweza ukanifuatilia Instagram kwa jina la Tiba Fact. Pia ukurasa wangu mwingine upo Twitter, unaweza pia ukanifuatilia kwa jina la Tiba Fact. Ukiandika maneno hayo basi utakutana na darasa mbalimbali zinazozungumzia masuala mazima ya tiba mbalimbali kupitia Qur'ani, mimea na matunda. Sasa vile vile kwa yule ambaye anaweza akatamani kuwasiliana na mimi kwa ajili ya ushauri au kuelekezwa dawa, au kama anahitaji kutumiwa dawa kulingana na shida zake mbalimbali, au kufanyiwa visomo vya dua, pia tunashughulika na masuala hayo ya kusoma visomo vya dua mbalimbali za kuondosha majini na dua mbalimbali za kufungua vifungo mbalimbali vya kijini na vya kichawi. Anaweza kuwasiliana na mimi kupitia namba hizo zinazoonekana katika skrini ambazo ni 0757455646 au 0782010104 au 0672410104. Tukiendelea na darasa letu kwamba mti huu ni miongoni mwa miti ambayo ina matumizi mengi kama tulivyoelezana, lakini ndio mti ambao una mambo mengi katika matumizi mbalimbali ya kumsaidia huyu mwanadamu ambaye anaweza akajiondoshea matatizo yake mbalimbali ya kimaisha, lakini vile vile anaweza akajiondoshea matatizo yake mbalimbali ya kimaradhi na maradhi ambayo yamesababishwa na majini au uchawi au maradhi yale ya kibiolojia. Sasa tukiangalia kwa upande wa faida ya kwanza, faida ya kwanza ya mti huu, mti huu una uwezo wa kumwangusha mtu mbaya au kumgandisha mtu mbaya, na maanisha yule mshirikina anayeweza kuja kukuchezea eneo lako la sehemu ya biashara au sehemu yako ya nyumba. Unawezaje kufanya? Cha kufanya, unatakiwa uchukue majani ya mti wa mbaazi 28. Majani 28 ya mti wa mbaazi au zaidi ya hayo majani 28. Kisha utayaponda ponda, alafu utatia na maji. Ndani yake utachanganya na chumvi ya mawe. Chumvi ya mawe hii inajulikana na inapatikana katika masoko mbalimbali. Kwa hiyo ukishachanganya na chumvi ya mawe utaacha yayuke vizuri, kisha maji yale utakwenda kuyamwagia sehemu ya nyumba yako au sehemu ya biashara yako kwa manuizi kwamba ee Mwenyezi Mungu, kwa baraka na utukufu wa mti huu wa mbaazi ulioujalia na chumvi hii ya mawe, basi nahitaji Endapo kama mtu mbaya atakuja katika ili eneo kwa ubaya, kwa nia mbaya, labda ya kufanya mambo yake ya hovyo hovyo, basi agande au aanguke eneo hili. Basi utamwagia mwagia lile eneo lako. Kama ni sehemu ya kudeki utakuwa unadekia maji yale, na kama ni sehemu ya kufagia basi utakuwa unamwagia mwagia katika lile eneo. Inshallah huwezi amini, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na baraka aliyoupa mti huu utashangaa na utaona maajabu. Mtu yote atakayekuja kwa nia mbaya kwa ajili ya kukuzuru au kutia labda masuala ya chuma ulete katika eneo la biashara yako, basi utashangaa mtu anaganda. Na kumuopoa kwake, ukishaona mtu huyo kaganda, maana akishaganda anaweza asizungumzi chochote. Kwa pale utakwenda utazungumza naye na utamuonya, utamwambia achana na michezo hii, achana na tabia hii, ondoka. Ukimsemesha, ukimruhusu aondoke, ataondoka. Lakini vile vile mtu mwingine anaweza akaja akapiga mweleka pale, akadondoka. Akishadondoka, cha kufanya wewe unamwacha, maana pata ataanza kulopoka lopoka vitu vilivyomleta, atazungumza vitu vyote ambavyo alikuwa amekusudia kuja kukufanyia. Kwa hilo utajua kwamba huyu mtu alikuwa na nia mbaya kwangu mimi. Hii ni faida ya kwanza. Lakini faida ya pili ya mti huu, mti huu una uwezo wa kuondoa mikosi, nuksi, na mabalaa mbalimbali yanayotokana na kulogwa. Iwapo kama we mambo yako hayaendi, mambo yako yamekwama, mambo yako yalikuwa yanakwenda vizuri, lakini ghafla ukashangaa kila unalofanya haliendi, kila unalofanya hupati mafanikio, basi cha kufanya ujue hii ni mikosi au ni nuksi umeshapigwa. Na nuksi zipo za aina nyingi, lakini hapa tunazungumzia nuksi ambayo mtu alikuwa na mambo yake vizuri, anakwenda vizuri, ghafla yale mambo yanasimama, ghafla yale mambo yanabadilika, yanaanza kwenda tofauti na matarajio. Sasa cha kufanya, utachukua majani ya mti huu wa mbaazi, kisha utayatwanga katika kinu au utayapondaponda kwa namna yote itakayowezekana, kisha utayaweka kwenye maji, yale maji yako ambayo unataka ukaoge. Kisha utatia nia yako kwamba nahitaji kuoga dawa hii kwa ajili ya kuondoa nuksi na mikosi iliyo katika mwili wangu. Basi utakwenda kuoga maji hayo, na vile vile unaweza ukachanganya pia ndani yake na chumvi ya mawe, sababu chumvi ya mawe na yeye ni miongoni mwa dawa nzuri sana zinazosaidia kuondosha mikosi. Inshallah somo la chumvi ya mawe tutakuja kujifundisha huko mbele katika darasa zinazofuata. Utaona maajabu ya chumvi ya mawe namna gani inaweza ikamuondoshea mtu mikosi kwa kutumia tu kuoga chumvi ya mawe. Kwa hiyo hapo unaweza kuongezea na chumvi ya mawe. Kisha unakwenda kuoga na maji hayo, utaoga asubuhi na jioni, asubuhi na jioni kwa muda wa siku 3 au 5 au 7, na inshallah utaona mabadiliko makubwa sana. Kama mambo yako yalikuwa hayaendi, mambo yako yanakwama, mambo yako yanafeli, basi utashangaa mabadiliko, mambo yataanza kufunguka na wewe mwenyewe utaangalia mabadiliko tofauti tofauti. Lakini vile vile mti huu faida yake nyingine, una uwezo wa kumfanya mtu akapendwa au kupanda cheo au kukubalika katika jamii. Na hakuna jambo kubwa katika jamii kama mtu kukubalika mambo yake, kukubalika shughuli zake, kukubalika vile vitu anavyofanya. Kwa sababu unaweza kuwa unafanya vitu vingi, lakini watu wakawa wanaona kama wewe hujafanya jambo lolote. Kwa hiyo unapokuwa unakubalika katika jamii, hata kama unafanya jambo dogo, basi watu wataliona ni kubwa. Hata kama umeharibu, watu watasema hapana, huyu katengeneza. Kwa hiyo unapokuwa na ule mvuto wa kukubalika katika jamii, basi inakupa option au uhuru wa kupata mambo mengine mazuri zaidi na zaidi. Kwa hivyo mti huu una uwezo wa kukufanya ukakubalika katika jamii, lakini vivile ukapendwa na watu wote, wakina mama, wakina baba, watoto, vijana, wazee. Lakini vile vile kama utahitaji upande cheo kazini, pia unaweza ukakupandisha cheo kwa kasi kubwa. Cha kufanya unatakiwa uchukue kijiti cha huu mti, lakini hapa sasa utatakiwa upate kijiti cha mti huu uliotoa maua, kwa sababu hii miti kuna wakati huwa inatoa maua, baadaye inabeba zile mbegu za mbaazi, baadaye zinakauka. Sasa utategeshea au utakwenda kutafuta mti ambao tayari umeanza kutoa maua yamenawiri. Basi ukishaupata ule mmea wenye umetoa maua yameanza kuchanua pale, basi utakachokifanya kile kijiti chake, kile kijimti chake cha katikati kile, utakwenda na kisu chako utakikwangua yale magome ya juu juu au ule uchafu uchafu ule utakwangua vizuri, kisha Utachukua wa kutosha, alafu utakwenda utauanika, kisha utausaga vizuri. Ukishausaga vizuri ule uchafu, baada ya kukausha, basi utatumia kuchanganya katika mafuta yako ya kupakaa. Na ni vizuri utafute mafuta mazuri. Kwa mfano unaweza ukatafuta mafuta ya mkubaliwa. Haya mafuta yanauzwa katika maduka ya dawa za kisuna. Lakini vile vile ukikosa unaweza ukatafuta mafuta ya mzeituni. Ukikosa basi unaweza ukatafuta mafuta ya sunflower, yani mafuta ya alizeti. Na ukikosa kabisa basi tafuta mafuta ya mkunazi au mafuta ya tini. Mafuta yote haya ninakutajia ni mafuta hatari na ni mafuta ambayo yana faida nyingi nyingi sana. Kwa hiyo utakuwa unatumia kupakaa kwa manuizi yako kwamba yeye Mwenyezi Mungu nataka mimi nikubalike, nipendwe katika jamii, asitokee mtu akanisema vibaya, akanichukia bila sababu za msingi. Nataka nikubalike, nipendwe, nipandishwe cheo kazini. Kwa vile ile nia yako unavyotaka ndivyo utakavyokuwa unanuia wakati unapakaa, unapokwenda kazini na jioni wakati unapotaka kwenda kupumzika. Kwa hii itakufanya mambo yako yaende vizuri, mambo yako yakubalike, mambo yako yakae kwa uzuri zaidi. Hiyo ni faida namba 3. Faida nambari 4 ya mti huu, kuna yale matatizo ya mwanamke analogwa, anaziona siku zake muda mrefu. Mwanamke anatumika wiki, wiki mbili, mwingine mpaka wiki tatu, mwingine mpaka mwezi, anakwendaga tu siku zake. Sasa huu ni aina ya ushirikina ambao mtu akifanyiwa basi anaweza akajikuta yani anashindwa kushiriki tendo lile la ndoa na mume wake, kwa sababu huu mara nyingi wanafanyiana wale wake wenza. Unakuta labda mwanaume kaoa bwana bi mdogo na bi mkubwa. Kwa hiyo unakuta mmoja katika wale akiwa mjanja mjanja anamloga mwenzake ili yule mwenzake awe anaugua muda mrefu, yeye awe anapata zile huduma za tendo la ndoa. Kwa hiyo unakuta mwanamke anakuwa anatokwa na ile damu yake kwa muda mrefu. Kwa hivyo sasa, ili kutibu tatizo hilo, iwapo kama mtu akuwa amefanyiwa uchawi wa design hiyo, utachukua mzizi wa mti wa mbaazi wowote, alafu utachanganya na majani yake ya mti wa mbaazi kidogo, kisha utachemsha huku ukiwa umetia nia kwamba Mwenyezi Mungu, nachemsha dawa hii na wewe utukufu wa mti huu na baraka zake unaufahamu wewe. Nia yangu nahitaji kujiondoshea tatizo hili la kuziona siku zangu kwa muda mrefu. Basi utatia nia yako kwamba unahitaji kutibu tatizo hilo, kisha baada ya kuchemsha vizuri utatumia kwa kunywa, na utafanya hivyo kwa muda wa siku 3 hadi 7 mfululizo. Kwa hiyo itakusaidia kujiondoshea tatizo hilo. Lakini vile vile tatizo lingine linaloweza kutibika kupitia kwa mti huu ni kutibu ugonjwa wa kigugumizi. Ugonjwa wa kigugumizi. Sasa huu ugonjwa wa kigugumizi ni ugonjwa ambao mtu anaweza akakuta amezaliwa mtoto yuko vizuri, hana shida yoyote, lakini mwisho wa siku mtoto yule anaanza kupata maradhi ya kutokuzungumza vizuri. Sasa iwapo ikitokelezea jambo hilo kwamba mtoto alizaliwa vizuri, mtoto ameanza kuzungumza kwa kugugumia gugumia, basi utakachokifanya utachukua mzizi wa mti wa mbaazi, kisha utauchemsha, alafu utatia nia, Mwenyezi Mungu, nahitaji kwa baraka na utukufu wa mti huu wa mbaazi, nahitaji kumuondoshea tatizo hili huyu mtoto aweze kuzungumza vizuri. Basi ukishachemsha utampatia awe anakunywa asubuhi kikombe kimoja na jioni kikombe kimoja. Utafanya hivyo kwa muda wa siku 7. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tatizo la kigugumizi litakuwa ni lenye kuisha na kuondoka. Kwa hiyo hayo ni maajabu ya mti wa mbaazi. Lakini faida nyingine ya mti huu, mti huu una uwezo wa kuvuta wateja katika biashara au kazi yako. Una uwezo wa kuvuta wateja katika biashara au kazi yako yoyote ile, mfano kazi za gereji, kazi za kiufundi, kazi mbalimbali. Kwa hiyo ile kazi ambayo unaifanya kila siku unatakiwa uhudhurie eneo lile, basi ina uwezo wa kutengeneza mazingira ukawa ni wenye kuvutia wateja. Cha kufanya sasa hapa, utachukua majani 28 ya mti huu wa mbaazi, kisha utaandika majina ya Barhatihi. Sasa haya majina nitakuja kukufundisha huko mbele, lakini hapa nitakusomea majina yenyewe. Majina ya Barhatihi, majina ya Mwenyezi Mungu yaliyo katika lugha ya Kisirihania. Jina la kwanza linaitwa Barhatihi. Kwa jina moja utaliandika jina hili Barhatihi. Jani la pili utaliandika jina la pili inaitwa Kariri. Jani la tatu utaliandika jina la tatu inaitwa Tatirihi. Vile vile utaendelea jina la nne inaitwa Turani, jina la tano Marzaji, jina la sita Barzaji, jina la saba Tarkabi, jina la nane Barhashi, jina la tisa Galmashi, jina la 10 Hutwirin, jina la 11 Kanahudi, jina la 12 Barishanin, jina la 13 Kazihirini, jina la 14 Namusharahin, jina la 15 Balhayuran, jina la 16 Bashkailahin, na jina la 17 Kazimazini, jina la 18 Angaratwin, jina la 19 Kabwaratwin, jina la 20 ni Ghayahani, jina la 21 Kaidahulan, jina la 22 Shamhahirin, jina la 23 Shamkhahirin, jina la 24 Shamhahirin, jina la 25 Bikadwa Haunahi, jina la 26 Basharishin, jina la 27 ni Tunashin, na jina la 28 ni Shakhabaruhin. Sasa haya ni majina matukufu ya Barhati, na majina haya yana maajabu mengi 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 sana. Una uwezo wa kupata chochote utakachoweza kumwomba Mwenyezi Mungu na akakupa kupitia majina haya. Lakini somo lake tutaleta kupitia tiba za upande wa Qur'ani, na inshallah tuendelee kufuatilia chaneli hii ili tuweze kupata darasa hilo kwa urefu na kwa upana zaidi. Nitakuja kuelezea faida za majina ya Barhatihi za pamoja, na vile vile nitakuja kuelezea faida za majina ya Barhatihi kwa jina moja moja. Inshallah kwa wale ambao wanajifunza katika magrupu yangu ya WhatsApp tayari nimeshafundisha darasa za masomo haya, lakini nako huku nitakuja kutoa darasa lake inshallah. Kwa ukishaandika kila jani moja na jina moja la Barhatihi, kisha utayaanika, alafu utafuta na ambali nyeupe ya baharini, alafu utatwanga pamoja hayo majina, hayo majani yaliyoandikwa majina Barhatihi, na utakuwa unatumia kuandika kwa kutumia wino wa zafarani au kalamu ya makapeni nyekundu, ndio utakachotumia, ila sana kama utapata wino wa zafarani ni mzuri zaidi. Kisha utachanganya hiyo ambali alafu utatwanga pamoja majani hayo. Baada ya kuyatwanga au kuyaponda ponda vizuri, utatumia kwa kuoga kama ni biashara ya kutembeza, lakini vile vile nyingine utatumia, utachukua yale majani ambayo umeponda ponda, mengine ambayo hujachanganya kwenye maji, utatumia kuchoma ile sehemu ya biashara yako. Kwa kama ni kuoga, utaweka kwenye maji majani kidogo yale, utavuruga na maji kidogo, utakwenda kuoga. Kama ni sehemu ya biashara pia unaweza kuchukua yale majani kidogo uliokuwa umeyatwanga, umeshaanika vizuri, imekauka, yamechanganyikana na ambali nyeupe ya baharini, alafu unatumia kuchoma kwa manuizi kwamba Mwenyezi Mungu nahitaji univutie wateja, unijazie wateja katika biashara yangu, na inshallah utaona maajabu yake makubwa. Hayo ni baadhi ya faida zinazopatikana kupitia mti huu wa mbaazi. Inshallah kwa leo tutaishia hapa, tutakutana kipindi kijacho katika darasa hili hili la mti wa mbaazi sehemu ya pili. Tutaangalia baadhi ya faida mbalimbali kumgandisha mchawi katika eneo lako, lakini vile vile unataka kupendwa uwe wa kike au wa kiume, utafanyeje kuondoa mikosi sugu na mambo mengine. Kwa hiyo tukutane kipindi cha pili, na kusisitiza usisahau kusubscribe kama wewe ni mpya katika chaneli hii, ili uweze kupata notification kila nitakapotoa somo, basi uwe wa kwanza kulipata somo lile. Kwa hiyo bonyeza maneno hayo mekundu hapo chini yaliyoandikwa neno subscribe, alafu ruhusu all notification kwamba muda wote nitakapokuwa natoa video yangu basi utaipata moja kwa moja, na inshallah hapo utakuwa ni mwanamemba mzuri wa chaneli hii ya Tiba Facts Online TV. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.